Na mtazamaji, tukirejelea taarifa hii ni kuwa vita vya maneno kuhusu anayepaswa kulaumiwa kwa sakata ya KEMSA viliendelea huku halmashauri ya kudhibiti ununuzi katika idara za umma ikiwalaumu katibu mkuu katika wizara ya afya Susan Mochache na afisa mkuu wa KEMSA Jonah Manjari. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri Maurice Juma aliiambia kamati ya bunge la taifa kuhusu afya kwamba wawili hao walioshawishi utoaji zabuni za ununuzi wa vifaa vya kukabiliana na janga la korona. Gladys Mungai anatueleza zaidi.
Pande zilizotajwa kwenye sakata ya KEMSA ziliendelea kunyeshea kidole cha lawama maafisa wakuu katika wizara ya afya. Hii ni kuhusiana na kupotea kwa mabilioni ya pesa za kukabiliana na janga la korona. Wanachama wa halmashauri ya kudhibiti ununuzi walipofika mbele ya kamati ya pamoja ya bunge la seneti kuhusu afya, walidai kwamba katibu mkuu katika wizara ya afya Susan Mochache alimwagiza afisa mkuu wa shirika la KEMSA kusitisha mipango yote ya ununuzi iliyokuwa ikiendelea na badala yake kutumia orodha ya kampuni zilizotajwa kwenye barua yake. Mawasiliano zaidi kwa kamati hiyo yalionyesha kwamba afisa mkuu wa KEMSA alikosea na kukiuka kanuni za ununuzi wa kutoa barua za kuwasilisha bidhaa.
This particular case should have had a list, registered list of suppliers from where it could have borrowed and used in this process, or even borrowed a list, a registered list of suppliers from another government entity. We have not seen those records.
Wanahalmashauri hiyo walidai kwamba juhudi zao za kuchunguza yaliyokuwa yakiendelea katika halmashauri hiyo zilihujumiwa.
We find that entities are not awarding tenders to the lowest evaluated bidder in some cases. They disqualify low bids, and then they go to higher offers without giving sufficient justification why these are happening.
Aidha, halmashauri hiyo inasema kwamba inakabiliwa na changamoto katika utekelezaji wa wajibu wake kutokana na uhaba wa wafanyikazi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.